أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Leo watukufu wa Islam, tunaendelea katika aya ya 89 na Allah akituwezesha tutaingia na aya ya 90. Kauli ya Allah tabaraka wa taala: walamma jaahum kitabun min indi llahi musaddiqun lima ma'ahum wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi ala alkafirin. Hii ndio aya ambayo tutakayoanzia leo kwa programu ya kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Wanatuambia kuwajia Mayahudi na Manaswara, wa huwa muwafiqun lima fi Taurati wal Injili fi al-usuli al-amma as-sahiha, na Qur'an inakubaliana na yale ambayo yamo ndani ya Taurat, kadhalika yale ambayo yamo ndani ya Injil katika misingi ya ujumla iliyokuwa sahihi. Wakanu min qabli nuzulihi yaquluna, na walikuwa Mayahudi na Manaswara, na haswa Mayahudi waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina kabla ya kuteremka Qur'an, walikuwa wakisema sanastansiru ala almushrikina Wayuftahu lana hina yub'athu nabiyun fanu'minu bihi. Walikuwa nawaambia washirikina, yani washirikina wa kitabu, maana washirikina wako aina mbili. Kuna washirikina wenye wako na kitabu, Mayahudi na Manaswara ni washirikina, na hao ndio ambao tunayo ruhusa ya kuoa mabinti zao au kula vichinjwa vyao. Na kuna washirikina wasiokuwa na kitabu, wapagani, ambao turuhusi kuwaoa kabisa binti zao wala kula vichinjwa vyao. Lakini wanaozungumzwa hapa walikuwa ni Mayahudi wanaishi katika mji wa Madina. Walikuwa wanajigamba mbele ya washirikina wasiokuwa na kitabu, yani kabila mbili za Madina, Aus na Khazraj. Wanawaambia, tutamuomba Allah atupe nusra zidi yenu nyinyi washirikina na atupe ushinde. Wakati gani? Hina yub'athu nabiyun, wakati atatumwa mtume, fanu'minu bihi wa na Khazraj, kwamba akija mtume watamfuata, watamwamini na watamfuata, na itakuwa ndio sababu ya huyo mtume wao kupata nusra, atakuja kuwaunga mkono. Lakini falamma jaahumul quranu, ilipoanza kuteremka Qur'an, ilipokuja Qur'ani, wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala sifati allati arafuha, kwa sifa ambazo walikuwa wanazijua wao, ishara kabisa za kuonesha huyu ndiye yeye. Walhaqu alladhi alamuha, na ukweli ambao walikuwa wanaujua, kafaru bihi. Tazama Mayahudi, yote hayo na ushahidi ambao wako nao, walipinga wakakufuru. Falanatullahi ala alkafirina billahi wa rasuli. Kwa hivyo laana ya Allah iwe juu ya makafiri waliomkufuru Allah na mtume wake. Hiyo ndio aya ya kwanza ndugu zangu. Faida katika aya hii ya kwanza, faida ya kwanza, anna alqur'ana min indillahi azza wa jal. Faida ya kwanza ni kwamba Qur'ani imetoka kwa Allah tabaraka wa taala, takallama bihi haqiqatan. Allahu akbar! Na hii ni aqida ndugu zangu, ndiyo maana katika tafsir tukifika fasi ya aqida tunaashiria juu katika mambo ambayo Waislamu tuko mbali kabisa kujitambua sisi ni kina nani, na ndiyo maana kila akija mwenye kija akizua mambo yake watu wanafata tu. Amesoma aya bana nini, akida yetu bado. Kwa hivyo Qur'ani imetoka kwa Allah, takallama bihi haqiqatan. Allah ni maneno aliyoyasema uhakika, yani kwa matamshi na maana Allah kazungumza. Wa maalum, na ifahamike ndugu zangu, anna alkalama laisa jisman, ifahamike kwamba maneno hayawezi kuwa ni kitu mwili, yaqumu binafsihi hatta naqul, yanaweza kasimama mbele yetu hivi hadi tuseme innahu makhluqun, kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa kuwa pana makundi na watu Waislamu na wakati mwingine na mashehe wanasali katika misikiti yao, mfano wa ibadhi, wao wanakwambia Qur'ani sio maneno ya Allah, Qur'ani ni kiumbe. Na sisi tunawaambia hapana, Qur'ani ni maneno ya Allah na maneno ya Allah ni sifa yake. Haiwezi kuwa Allah sifa yake wewe ni kiumbe, haiwezekani. Sio darasa letu, lakini tunaenda tunagusia. Kwa hivyo wewe ukikaa darasani ukamsikia tu mtu anaanza kusema kwamba Qur'ani ni kiumbe, usibishi, chukua viatu vyako ondoka, nusuru imani yako shekh. Hii ni katika aqida, na kwa hili wale hawatukubali sisi, hawatukubali.
Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kwamba Qur'an imetoka kwa Allah na ni maneno yake Allah aliyatamka, ukweli wa kuyatamka. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, watanwihi bifadli alquran, imekuja kutuonyesha ubora wa Qur'an, uzito wa maneno ya Allah aliposema musaddiqun lima ma'ahum. Kwanza min indillah, imetoka kwa Allah, huyu ni ubora, maana barua uzito wake inatokana kwenye imetoka, au sio jamani? Ikitoka tu kwa mtu wa kawaida, nami kutumia tu ni ule kijana pale, iweke kwanza au nisomee, maka unajua hamna kitu, lakini imetoka kwa rais. Rais kaniandikia mimi kuna nini? Kwanza leta, unaenda pembeni kwanza ujue kwanza wewe mwenyewe. Kwa hivyo ujumbe, ndugu zangu, uzito wake kwenye umetoka. Sasa Qur'an min indillah, imetoka kwa Allah. Ndiyo maana ikaja ya kwamba ubora wa Qur'ani zidi ya vitabu maneno mengine ni sawa na ubora wa Allah zidi ya viumbe vyake. Naam. Halafu ubora mwingine musaddiqun lima ma'ahum, yani Qur'ani imekuja kusadikisha vile ambavyo Mayahudi na Manaswara wako navyo. Mayahudi wako na Taura, Manaswara wako na Injili. Qur'ani imekuja kusadikisha. Wa idh qala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Mtume Isa huyo anawaambia enyi Bani Israila, mimi ni mtume wa Allah kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, kuja kusadikisha Taurati ndio ilimtangulia. Halafu wa mubashiran, na kuwapeni bishara njema, wa mubashiran birasulin, na kuwapeni bishara njema ya kwamba kuna mtume ya ati min ba'di, atakuja min ba'di, nyuma yangu, ismuhu Ahmad, ambaye anaitwa Ahmad. Kwa hivyo huyo mtume kitabu chake kinakuja kusadikisha katika surati Swafati hiyo, lakini utasikia maraha katika suratu Maida, ndo utaona utamu wa Qur'an. Allah ameiteremsha Qur'an, ndo inakuja kujije hivi vitabu vingine. Allah anasema wa anzalna ilaika alkitab wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, tumekuteremshia wewe kitabu kwa ukweli, musaddiqan, sifa ya Qur'ani hiyo, kuja kuthibitisha na kuhakikisha, lima baina yadaihi min alkitab, kuthibitisha na kuhakikisha yaliyokuwa ndani ya vitabu vilivyotangulia Taurati na Injili. Kisha Allah akasema wa muhaiminan alayhi. Allahu akbar. Na Qur'ani inaenda kuja kujije hichi chenye waliandika, hichi ni kweli, hichi sio kweli. Qur'an, Taurati, Biblia tunaiweka hapa, Qur'ani nakwambia hichi hamna, hiki sawa, hiki hamna. Muhaiminan alayhi, kitabu chetu hicho ndugu zangu. Hiyo ni Al-Maida aya ya 88. Kwa hivyo hiyo ni faida ndugu zangu ambayo tunaipata ndani ya aya hii ya 89. Faida nyingine, anna alyahuda kanu ya'rifuna anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama sayub'ath. Mayahudi walikuwa wanajua fika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatumwa, atakuja tu. Watakunu lahu alghalaba, na atapokuja atakuwa na ushinde tu, hata kutana na upinzani wa kiasi gani atapasua tu. Na ndio maana utasikia Qur'an kwambiaje, yaqulu ahlaktu malan lubada. Wanajuta washirikina, walijuta wa wakati ule, watajuta wa wakati huyu, watajuta na wakati ujao. Kila wakiweka barieri ya kuzuia Qur'ani itasambuka tu. Mayahudi waliyajua kwamba huyo mtume atakayekuja, kwanza kuna mtume atakuja. Na hapa ndugu zangu, hili la kujua ima kwa jina lililokuwa limeandikwa ndani ya vitabu vyao au kwa sifa zenye kuashiria mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mnaonaga hawa ndugu zetu wa Biblia wahubiri wakimtaja mtume ndani ya Biblia utashangaa. Na mimi nilikuwaga miongoni mwao zamani. Zamani nilikuwaga miongoni mwao, toa andiko.
Kwa nasitoa andiko, Allah kanambia awe njoo kwenye Qur'ani, namshukuru. Kwa hivyo ni faida ni kwamba walimjua mtume, lakini wakaamua kimakusudi kumpinga. Kwa nini? Tutasikia hakutoka miongoni mwao. Faida nyingine ndugu zangu, anna alyahuda, kwamba hao Mayahudi lam yakhda'u lilhaqi, hawakunyenyekea na kukubali ukweli, hata lilladhi yuqirruna bihi, hata ule ukweli ambao wanaukiri kwamba huyu ni ukweli. Yani mtu unaona wazi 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 1 plus 1 égale 2, unaviona wazi, alafu akikuuliza na ndio unaona kama anaswara hapa hapa na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, alafu anakuambia eti hawa wote ni umoja. Ni Kiswahili gani hicho? Hawa ni Kiswahili hicho? Hawa ni wa, hawa ni wamoja, sio hawa ni umoja. Hawa ni wamoja. Lakini mtu anamuonyesha anauona. Ndivyo walivyokuwa Mayahudi, wanakiri kwamba huu ni ukweli, lakini kwa nini walikataa? Liannahum kafaru bihi, wakuwa waliupinga hiyo ukweli. Fayadullu ala utuwihim wa inadihim, ikaja kuonyesha upinzani wao na urukaji wao mipaka, na mnavyo wanakataa kitu ambacho wanakiona kwa macho. Qur'an inatupa hiyo faida. Kwa hivyo Muislam, jichunge unapoambiwa haki na wewe unaiona, kubali, ili usijifananishe na wanani, na Mayahudi. Chunga. Hii ni faida hii tunaipata. Faida nyingine, anna alkafira mustahiq lillana, kwamba kafiri anastahili kulaaniwa. Kafiri anastahili. Hii sehemu ya mwisho, falanatullahi ala alkafirin, laana ya Allah iwe juu ya makafiri. Fateni tafsiri vizuri. Istadalla ba'du alulama bihadhihi alaya, istadalla ba'du alulama bihadhihi alaya ala jawazi la'ni alkafir. Kuna baadhi ya wanawazuoni wameitumia hii aya kama dalili ya kumlani kafiri almuayyan, yani mtu mmoja kafiri unamlani ule ule, hapana kwa ujumla. Wakasema inajuzu tana kafiri wewe, Allah kulani we. Hey. Lakini Al-Alama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akasema, walakin la dalila fiha, hakuna dalili ya hilo jambo, hakuna dalili. Yani wewe unaweza kufika unajiwaza sasa, mbona tumesikia hapa falanatullahi ala alkafirina, au sio jamani? Hao wanasema hakuna dalili na tuko na aya hapa. Ndio maana ndugu zangu, Qur'ani usivamii, nenda pole pole. Mtu Sheikh, mimi niko na aya, soma falanatullahi ala alkafirina. Hiyo hiyo aya ndio inakuangusha. Laana ya Allah iwe juu ya makafiri. Sikiliza Sheikh sasa tuambie, lianna laana alwarida fi alaya, kwa kuwa hii laana imekuja ndani ya hii aya ala sabili alumum, imekuja kwa ujumla, wanalaniwa kwa sio shakhsia, sio kwa mtu binafsi. Kwa ujumla laana ya Allah iwe juu ya wanani? Ya makafiri. Lakini kwa mtu binafsi hapana. Kisha kingine tuelewe, thumma huwa khabarun min Allah. Kisha hata hii laana tuelewe kwamba imetoka kwa nani? Kwa Allah. Anajua huyu anastahili kufanywaje? Kulani. Allah anavijua kwamba huyu anastahili, mimi na wewe. Ndio maana tunachukua kwa ujumla. Alafu Sheikh akatupa faida, akatwambia wayadullu ala man'i la'ni al-kafi al-muayyan, na dalili ya kuonyesha kwamba tumekatazwa kumlani mtu binafsi, ushahidi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko Maka, aliudhiwa sana mpaka wakati mwingine mtume anaghadhibika akawa anasema Allahumma la'an fulana wa fulana, Allah, mlani fulani kwa jina na umlani fulani kwa jina, kwa maudhi ndio alimfanyia. Matokeo yakawaje ndugu zangu? Lakini Allah tabaraka wa taala nahu, yani alikuwa na walani hao liaimati al-kufr, wale vigogo katika ukafiri, viongozi katika ukafiri. Fanahahu Allahu an dhalika, Allah akamwambia hapana. Allah akamkataza, Allah akamkataza. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa nini Allah akamkataza mtume? Na kwa nini mtu simlani kafiri hivi? Hapana, kwa ujumla mtu namkusudia we kafiri, Allah kulani we. Kwa nini tumekatazwa? Qad yahdihi Allahu lilislam. Sikiliza hoja, inawezekana Allah akamuongoza ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Anaweza akaslimu. Wewe, kuna watu wengi anamkatia mtu tamaa kama vile ule ndo ataslimu, wewe umejuaje? Na ndiye maana ukimfungia mtu mlango wa huruma wa Allah, Allah anakufungia wewe, anamfungulia yeye. Usifanye hilo jambo. Ule ni mtu wa motoni tu, hata afanyaje? Umejuaje? Wewe unajua mwisho wako wewe kwanza, wewe unajua mwisho wako. Ni wangapi walioanza vizuri wakamaliza vibaya? Allah tunamwomba tuhifadhi. Na ni wangapi walianza vibaya wakamaliza vizuri? Walghaibu sirrullah, na mambo ya ghaibu ni siri ya nani? Usiingie mwana, usiingie. Sasa Allah anaweza akamuongoza huyo kafiri katika Uislamu, inkana hayya, maadama bado angaliki hai, anaweza akaslimu. Pana walifanya dosie zao zilikuwa zinatisha Muislamu, walifanyia Uislamu na Waislamu mambo mabaya, lakini baadaye walitokea kuja kuwa ni mashujaa, wakaupigania Uislamu mpaka dakika ya mwisho. Ala sabili mithal, mfano wa karibu, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Huyu alikuwa katika watu wanaochukia Uislamu na aliwapiga vita Waislamu kisawasawa, na walikufa Waislamu wengi kwa mkono wake. Abu Sufyan ibn Harb aliupiga vita Uislamu takriban miaka 20 au na zaidi, lakini alitokea kuja kuwa ndo shujaa kuutetea Uislamu pamoja na Khalid. Kwa hivyo simlani mtu kiubinafsi, maadamu angali hai, muombe dua, Allah afanyeje? Amuongoze. Wa in kana maitan, na akiwa kafiri kisha kufa, mtu anaweza kusema bana, ule mpangaji wetu alikufa kafiri bana, Allah mlani. Sasa kufa, maki hoja imekuja hapa, akiwa angaliki yeye anaweza kaslimu, akishakufa napo ataslimu. Kwa hivyo tumlani? Hapana. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema la tasubbul amwat, jamani msitukani waliokufa, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, waacheni, wako mazito huko, wameshawafikia yale walioyatanguliza, wao usiongezi mengine, isipokuwa kwa wale makafiri ambao tuko na nasu, wakina Firaun lanatullahi alayhi, wakina Haman na wenzao. Karibu yako akakusikia itamfurahisha kweli? Hata kama ni Muislamu ule mwalikufa ni kafiri, lakini haipendezi, isije kawaudhi ndugu zenu huko. Kwa hivyo hiyo ni faida ndugu zangu ambayo tunaipata kunako hii aya ya 89. Tunakwenda aya ya 90. Kauli ya Allah, bisama ishtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan ya Rabbi an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi Fabau bighadabin ala ghadab walilkafirina adhabun muhin. Wallahi tuna kitabu ndugu zangu, tuna kitabu. Kwenye tafsiri anatuambia bisa alladhi istabdalu bihi hadha anfusihim min al-imani billahi wa rusulihi fakafaru bima anzala Allahu wa kadhabu rusulahu. Ni mabaya kabisa yale waliobadili hao washirikina kwa kuziweka katika hatari nafsi zao kwa kuiacha imani ya kumwamini Allah na mitume wake. Fakafaru bima anzala Allah, wakakufuru yale aliyoyateremsha Allah tabaraka wa taala. Wakadhabu rusulahu, na wakapinga mitume wake. Pana suala mtu anaweza kujiuliza hapa, ndugu zangu, huu ni wakati wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasemu hao watu wanapinga mitume? Na walikuwa wanampinga mtume umoja tu, nani? Muhammada sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunaambiwa kwenye tafsiri waliwapinga mitume wote. Kwa nini? Kwa kuwa ukimpinga mtume umoja umepinga wote. Ndio madhara na matatizo wako nayo manaswara. Yaani wenyewe ni Yesu tu, hata Yesu mwenyewe wakamchangachanga vitu vyote. Huyo Yesu mara ni binadamu, mara huyo Yesu ni Mungu, mara huyo Yesu ni mtoto wa Mungu, mara huyo Yesu ni katoto ka kondoo, mara huyo Yesu ni mchungaji, mara huyo Yesu ni njia. Yani ma lahum bihi min ilmin illa ittibaa dhann, hawana ujuzi maskini, wanafata dhana tu, wanafata dhana. Sasa leo imefikia, yani Yesu alimpiga Mungu wao kudeta. Hivi tena wasemagi Mungu inakuwa ni nani? Yesu. Akikwa Yesu, kitu ikimwanguka Yesu. Mpaka wamefanya ujinga na kusalimiana, tugire Yesu. Sasa hichi Kirundi tugire Yesu afu iwaje? Yani unamtizama Mrundi wa asili iko anasema maneno mpaka unamshangaa, haya matumugire gute. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Allah ndugu zangu kwa Waislamu, wallahi ni neema. Ndugu zetu wako maji marefu marefu kabisa, tena mtu anasema anakauka, unamtazama maskini haelewi anatoka wapi wala anakwenda wapi. Kwa hivyo kumpinga mtume umoja ni kuwapinga mitume wote. Ndiye maana ndugu zangu, waliikaa siku moja sheikh na padri wako wanajadiliana, wakasema mengi tu. Walivyomaliza ule sheikh akasema maneno madogo, akasema hivi, yalikuwa ni sheikh, padiri na pasta. Wakasema mengi. Walipomaliza sheikh akasema hivi, sisi Waislamu hatuna matatizo, ikiwa kuingia peponi ni mpaka tumwamini Mtume Musa kama mnavyosema nyinyi Mayahudi, basi na sisi tutaingia peponi. Juu Mtume Musa tutafanyaje? Tunamwamini hatumwamini? Tunamwamini. Kwa hivyo pepo itakuwa wazi na sisi tutakuja. Ni Waislamu au walikuwa wanamkubali, tunakwenda. Na ikiwa kuingia peponi kwa kumwamini Mtume Isa, hatubaki kwa kuwa tunafanyaje na yeye? Tunamwamini. Wataambia na Muislamu, na mwingieni. Kisha Sheikh akawaambia, lakini ikiwa kuingia peponi kuna sharti ya kumwamini Muhammadi, tunakwenda sisi wenyewe, mwe hakuna mwatakuja. Fabuhita alladhi kafar. Pastor anatoa macho, tunakwenda si wenyewe shekhe, mwe hayasogei mtu. Kwa hivyo ndio kumpinga mtume mmoja ni kuwapinga mitume wote. Fakafaru bima anzala Allahu, hao walikufuru yale aliyoyateremsha Allah. Wakadhabu rusulahu, na wakawapinga wakawakadhibisha mitume wao. Alafu dhulman wa hasadan, kwa dhulma tu na husda.
Husda ya nini? Kwa kuwa mtume ambaye katumwa sio Myahudi bali ni Mwarabu. Husda. Na hichi kitu, hii mikrobi iko Waislamu wengi, Waislamu wengi. Lakini ndio tumelelewa masi ya inferiority tu, yani sisi wenyewe tunajidharau, hatujiamini. Na Afrika gisi walitulea zamani kutuonyesha kwamba sisi ni watu wa ngazi ya tatu kabisa, tiers monde, si hata dunia ya pili, ya ngapi? Ya tatu kula. Na sisi mataarifa sisi tuna ya Rabbi. Lakini leo ndo mashallah vijana wako wanaamka amka, inabidi Waislamu tuamke, aje tumelelewa hivyo. Yaani mtu unajidharau, hujiamini. Ndiye maana leo ni sendi kwanza Mwarabu, hata si wenyewe tukiwa mbaraza hivi, unasikia Muislamu anakuambia, unajua kwa nini mambo yetu si Waswahili hayaendelei? Hatuwasemage hayo. Yaani mtu huyu anajisifu au anajidhalilisha? Ye mwenyewe ni nani? Mswahili. Mambo yetu hayawezi kuendelea, mambo ya Kiswahili Kiswahili tu. Wewe unataka mambo ya Kikristo Kikristo. Ya Rabbi, sinya inferiority, unajiweka chini tu. Sasa leo achana mambo ya Waarabu bana. Unasahau kwamba mwao Waarabu yumo ndani yake nani? Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sasa jamani, achana na mambo ya Kiarabu, nikupe ya Trump au ya Biden au ya Putin, nikupe ya nani? Subhanallah. Jiamini Muislam, jiamini, jiamini. Ndio maana unaona watu leo mtu ni mwerevu kabisa, Kifaransa anakisema kama maji, Kiingereza kama maji, Kiarabu tu anajikuna mkichwa. Bana hapa pondo wapi kabisa, afu gisi vinatokaga huku vinakwenda huku, yana anahatarisha. Ana ni vitu viko mistike mistike tu. Kutojiamini ndugu zangu Waislamu, kutojiamini. Sasa hawa walikataa kuikubali Qur'ani, eti wanaona Waarabu walikuwa ni watu wanaona kama wako chini yao. Sasa leo anatoka ndani yao mtume kisha ndo wa mwisho, hakuna mwingine, husda inaingia. Dhulman wa hasadan bisababi inzali Taurat, bisababi inzali nubuwati wal Qur'ani ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni dhulma, amepinga dhulma na husda kwa sababu ya kuteremsha utume na Qur'ani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatima, wallahi, kazaliwa yatima, hakuwa hata na sifa moja ya kusema mtu kama haiko atakumbukwa. Swahili maana kuna mtu mumkutano kama haiko atatafutwa tu. Bwana, fulani kwa wapi? Hajaja, tutaanza aje na hajafika bana. Bana mtelefone. Na kuna mwingine kama haiko absence yake inapita inaperçu, hata kuonekana kwamba haiko havionekani, yani hawajui hata kama haiko, sio kwa hata na pakitokea fulani hayuko, achana naye bana, huyo bana utaweza, tuendelee tu bana. Mtu mwenye hana hata busara hana nini. Astaghfirullah. Ndo matatizo yaliwakumba Mayahudi haya, wakamkataa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ummi, hajui kusoma wala kuandika. Wako wanamwandikia barua, anamuuliza nafasi gani umeandika hivi, anamuonyesha ndo ni hapa, yani yeye hapaoni, anambia vuta hapa hivi, andika hivi. Lakini ni illettré, anawafundisha masavant wale wanaojiita maintellectuel, wanapiga goti mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Na kitabu changu kimenipotea, lakini na kingine kitabu hicho ndio nilikuwa napenda kusafiri nacho. Ceci est la vérité. Yaani mzee ni matata makubwa sana, lakini hamna shida. Ana mtu nimemwazima akajikausha. Na kingine hicho siazimagi mzee, chapata hivi kikubwa sana, sayansi ya Qur'ani mle ndani. Yaani akija mtu tu namtizama tu unamwonyesha soma hapa. Yesi msomi, soma hapa na hapa hivi. Inakwambia kwa ufupi, les écritures saintes examinées à la lumière de la science moderne. Yaani maandiko matakatifu yanawekwa kwenye mzani wa sayansi ya kileo. Biblia inaanguka. Biblia inaanguka. Nakumbuka nilikuwa na msomi mmoja toka Kongo, anavaa kofia zile za universitaire. Anatutisha. Ni vitu tu propaganda wanaweka makafiri ya kutisha watu, kofia lukubwa, maushanga ushanga, eti ndio atanitisha. Ambia wewe tulia. Wewe tulia. Eti anataka kuniexplique utatu mtakatifu wa Islamu hamuuelewi aje? Baba, mama, na baba, mwana na Roho Mtakatifu wote ni umoja. Ananiambia eti une personne a combien de parties? Somo la zero hivyo yuko ananiambia, ona huyu bwana huyu. Eti mtu yuko na sehemu ngapi? La tête, les troncs et les membres. Mais c'est une personne. Hau huni huyu. Yaani anataka kutumia akili eti mtu ana sehemu tatu, kichwa sijui na hichi na mikono na miguu, lakini ni mtu ana sehemu tatu ila ni umoja. Namtizama. Unamwacha kwanza ameze mate. Alafu na muda une fois si je lui coupe la tête. Sasa mimi namchukua huyo mtu namkata kichwa, le reste benye kubaki binakuwaje? Kuna uhai? Hakuna. Kama Yesu ni mmoja mwa wale alipokuja duniani, Mungu alibaki kule ikwaje? Nasema Mungu juu ni Biblia, kile ni kurudi mkorani namuita ni Allah. Mungu alibaki aje? Kwenye alitoka pale alibaki aje? Tumshukuru Allah ndugu zangu. Tumshukuru Allah kwa Waislamu. Naam. Kwa hivyo ilivyoteremka Qur'an, wamepinga hayo, wamempinga Allah, wakapinga mitume kwa dhulma na husta, kwa sababu ya kuteremka utume na Qur'ani kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Fastahaqu ghadaban mudha'afan min Allah ta'ala, kwa kupinga kwao kitu ambacho wanajua, wakahalalikiwa na hasira ya duble zaidi, mudha'afa, yenye kuzidishwa mzidisho, min Allahi ta'ala, kutoka kwa Allah, bikufrihim bi Muhammadin, kwa kumkufuru kwao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa bisababi tahrifihim taura, na kwa sababu ya kuigeuza kwao Taurati min qabl, hapo mwanzo. Allah ndo akasema akamalizia, walilkafirina binubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na makafiri wenye kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhabun mudhillun yawmal qiyama, watakuwa na adhabu ya kudhalilishwa, ya udhalili siku ya Kiyama. Hiyo ni tafsiri ya kitabu chetu. Tunakwenda kwenye faida. Kwenye aya 90, faida ya kwanza, anna kufra bani Israila ma huwa illa baghyun wa hasadun, kwamba ukafiri wa Bani Israil haukuwa isipokuwa ni kwa ajili tu ya kiburi na husda. Wa anna man radda, sikiliza vizuri ya maneno, wa anna man radda alhaqa min hadhihi al-umma lianna fulana alladhi yara annahu aqalla minhu huwa alladhi jaa bihi faqad shabaha alyahud. Faida hiyo, Bani Israila walipinga ukafiri wao kwa kuwa walitumia kibri na husda. Sasa Sheikh anasema, na atakayepinga ukweli kwa kuona yule aliyemfikishia huyo ukweli labda ni mtu dhalili mbele yake, huyo atakuwa amejifananisha na Mayahudi walimkataa mtume kwa kuwadharau Waarabu.
Na unaona hata sisi leo hata Qur'ani Muislamu wallahi anakubali afe hajui hata kusoma Qur'ani. Anaisoma Qur'ani kwa herufi za Kizungu. Herufi za Kizungu. Sasa bado utaisoma utaiandikaje? Dha utaiandikaje? Tusome ndugu zangu, tusome, tutoe muda. Hiyo ni faida. Faida nyingine, annahu yajibu ala al-insani, kwamba ni wajibu kwa mwanadamu an yaarifa alhaqa bilhaqi la birrijali. Neno muhimu sana, kwamba ni lazima kwa mwanadamu, ni wajibu kwa mwanadamu aujue ukweli kwa ukweli, aukubali ukweli kwa kuwa ni ukweli, asiukubali ukweli kwa kuwa umesemwa na fulani. Unasikia mambo ndugu zangu, yani watu wa Musailima al-Kadhab la'natullahi alayhi, huyu tunayo fursa hii. Yani yeye alikuwa na huyu Musailima alijiita kwamba yeye ni mtume. Kawa hata anawasomea, anaambia kwamba ameteremka Qur'an na mimi Qur'an imeniteremkia. Anawasomea watu aya za uongo, wanasikiliza hii Qur'an. Alfilu wama adraka malfilu, Waarabu wanasema tembo, utaijuaje tembo? Ina kimkonga kirefu na tu wanasikiliza, wanaona wapi hii Qur'ani hii sio yenyewe, lakini wanaendelea kumfuata. Kwa nini? Wanasema Muhammad ni mkweli, lakini sio kabila yetu. Musailima ni muongo, ila ni kabila yetu. Kwa hivyo tutamfuata kabila yetu. Ukabila ete. Mtume katuambiaje? Dauha, acheni hicho kitu, fa innaha muntina, ni kitu cha kuoza, na kitu cha kuoza hukumu yake ni kuchimbiwa shimo, kinazikwa, kinafunikwa. Sasa anatakiwa mtu aujue ukweli, kwa kuwa ni ukweli, sio kwa ajili ya watu. Famadama anna hadha alladhi qila, maadama huyu ambaye qala haq, kasema ukweli, unajua kweli kasema ukweli, lakini maadama aliwahi kuwa boi wako. Haya yametokea sana eh? Waka mtumishi wenu zamani anawatwangia mpunga, anawachotea maji, kasoma dini, kawa shekhe. Sasa anasimama mbele yenu hivi anatoa mzee anamtiza kama vile unaweza kaniambia mimi nini ule, mimi ndio nimemtoa shahada mimi huyu, kanzu yake ya kwanza sasa ndo nini? Allah anisamee na msamee mzee mmoja, tuko tunaelekezana, anamtizama ananionea huruma kabisa, akainama, naona kama vile mzee yuko mbali. Kamba ABDUL JABBAR, ABDUL JABBAR, weye leo unaweza kaja mbele yangu tu unasema unanisomea mi aya. Akanionyesha kidole hivi, unaona huyu ukucha kweli? Nikaona ukucha uko vibaya ule katika katika hivi, unaona huyu ukucha? Akasema yeye, siku mama yako anaenda kukuzaa tunamnyanyua tunamuingiza mgari, saa kufunga mlango, mlango ndio uliniponda hapa. Alafu leo unakuwa unasimama mbele yangu eti unanisomea aya. Leo nasikia sene yangu ya kuzaliwa yote alivyo ilikuwa live mbele ya macho yake. Leo sasa kale katoka yenyewe alinyanyua mama yake eti kamesimama mbele yake akawa anamsomea aya. Hey! Kwani na adabu. Tena mzee kabisa yuko serious. Anamtizama. Wewe unaweza kunisomea aya gani? Kamia mzee twende pole pole. Lakini mzee wewe huendaga hospitali, tunaenda. Hakuna siku shafika mbele ya tu binti tumevaa kofia za ajabu ajabu mkichwa, ukakwambia vua nguo na ukavua. Ongo kweli. Meenda kwa mganga, utana kabinti pale Marceline.
Mzee teremsha nguo, unastasa teremsha mzee. Mzee mzima unateremsha nguo hivi. Anakutoa jikaze. Dunga sindano. Nikamwambia mzee, ule mbona hujasema kama ni mjukuruza wako? Mbona hujasema? Tena amekuaibisha, amekuvua nguo. Uongo kweli? Kisha amekuumiza, amekudunga na sindano. Mimi sitakwambia vue nguo wala sitakudunga sindano. Alafu matibabu yangu na ya ule tofauti. Ule anatibu mwili na mimi natibu roho. Kipi kikubwa? Kisha unanishirikia mimi, ule unamfurahia. Tena wale katoka na mke kanjua kutibu kweli, kwa jua alikuvua nguo. Sasa haki ndugu zangu tuikubali kwa kuwa ni nini? Ni haki. Usimtizame mwenye yuko anasema. Kuna mtu anaweza kwamba msikitini ananijua mimi tu. Wallahi ABDUL JABBAR ni mkaushi kwe. Ule tulikuwa wote kwa Sheikh Yusufu tuko. Tena mimi nilikuwa namshinda. Ni kweli. Lakini yenyewe nasema ni maneno ya nani? Ya Allah. Wewe fata ndugu yangu. Usitizami aya imetoka wapi, nani kaisoma. Ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida. Faida nyingine, anna alilma min a'dhami fadli llahi azza wa jalla, kwamba elimu, kipaji cha elimu. Tukisema elimu ni elimu ya dini, tuelewane hapa. Maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, mambo matatu haya: kumjua Allah, kumjua mtume na kujua Uislamu kwa ushahidi. Mali hamna. Shekhe Sheikh akatwambia fa idha aradta an ta'rifa alfarqa baina fadli alilmi wa fadli almal, ukitaka kujua tofauti itakayokuonyesha ubora wa elimu ukilinganisha na ubora wa mali, fanzur ila alulamai fi zamani alkhulafai as-sabiqina. Anatoa mfano mzuri Ibn Uthaymin rahimahullah. Ukitaka kujua ubora wa elimu, fadhila ya elimu zidi ya mali, watizame maulama, mashekhe wa zama za makhalifa zamani huko. Akasema alkhulafau sabiquna, viongozi kule waliotangulia huko mwanzo walikuwa na mamali, dhahabu zimewazunguka. Qalla dhikruhum, lakini leo wanaongelewa kidogo sana, hao wengine hatuwajui kabisa, au sio jamani? Wal ulama fi waqtihim, ama maulama wal ulama fi waqtihim baqiya dhikruhum, ama wa ulama wa zama zao utajo wao mpaka leo upo. Sheikh akasema neno, ndugu zangu, linatia huzuni kuona gisi watu wanapuuza elimu. Akasema hum yudarrisuna an-nasa wa hum fi quburihim. Allahu akbar! Yani mpaka sasa bado wanafundisha watu, wanaendelea kuwafundisha watu hali ya kuwa wako makaburini. Uongo kweli? Hii tafsiri niko nakusomeni hapa ni Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ashakufa lakini yuko mbele yetu anatupa kisomo. Uongo kweli? Ni yeye wanawafundisha watu pamoja na kuwa wamelala wapi? Makaburini, bado wanatoa elimu ndugu zangu. Lakini viongozi washasahaulika, isipokuwa wachache katika wale ambao walipambika kwa elimu na uchamungu. Naam. Faida nyingine, ithbatu mashiati llahi azza wa jalla, tunaipata katika hizi aya zinathibitisha utashi wa Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika sehemu gani? Ala man yashau min ibadihi, utashi wa Allahu tabaraka wa taala. Wa hiya ammatun fima yuhibbuhu Allahu wa ma la yuhibbu, fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun.
Utashi wa Allah kwa ujumla uko katika vile anavyovipenda Allah na vile asivyovipenda, na anachokitaka Allah kinakuwa, asichokitaka Allah hakiwi. Wa kullu shay'in ulliqa bil mashia fahuwa maqrunun bil hikma, kisha kila kitu kinakwenda na utashi wa Allah kimeambatanishwa na hikma ya Allah. Hapa ni darasa lirefu, ndio maana naogopa kwenda mbali sana, lakini Allah kutaka kwake kuna mashia, anataka kitu kisheria. Allah anataka tusali, au sio jamani? Kisheria hicho chenye ametaka kisheria kinaweza kikatendeka au kisitendeke. Pana Waislamu wenye kusali na wengine hawasali, lakini akitaka mvua ipige, kuna mwatapinga yuko huyo. Ni utashi wa Allah wa kilimwengu, wa kidunia. Zile aina mbili, kisheria ni venye Allah anavipenda, ama kidunia vinakwenda tu na hikma ya Allah. Allah akihukumu patokee kimbunga, hakuna wa kuziwia, hakuna. Ametaka yeye Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, anna aluqubati tatarakamu bihasbi dhunubi, ya Rabbi, kwamba adhabu ya Allah inamfikia mtu sawa na ukubwa wa madhambi yake. Kadiri unavyofanya ufidhuli wa kupita kiasi, siku Allah akiamua kukutia mkononi utamjua. Allah tunamwomba atusamehe, ndugu zangu, tuhurumie kwa kweli, wallahi tuna mengi tunamkosea, lakini wayafu an kathir, mengi anasamehe Allah tabaraka wa taala, anafanya kama mwenye haoni. Kwa hivyo kumzidishia mtu adhabu binakwenda sambamba na madhambi yake. Hawa wanani Bani Israila fabau bighadabin, kinyume ya hali yake. Ifate vizuri eh? Sikiliza, Allah alisema mwisho wa hii aya, walilkafirina, tazameni vizuri ya 90, walilkafirina adhabun muhin. Na Qur'ani ndugu zangu, materminezo yake, umaliziaji wa Qur'ani sio kubahatisha. Kuna nafasi ya adhabun alim, adhabun adhim. Hapa imekuja ni walilkafirina adhabu muhin, na hao makafiri wana adhabu ya kudhalilishwa. Kwa nini imekuja kudhalilishwa? Ndio Shekhe anatupa faida hapa, anatuambia anna almutakabbir yuaqabu binaqidi halihi, mtu mwenye kiburi huadhibiwa kwa adhabu ya kontreri yake, kinyume gisi alivyo yeye. Kajiinua, adhabu inakuja kumfanyaje? Kumfanyaje? Kumdhalilisha. Unaona, hao Bani Israeli walijiona wao ni watu wa maajabu mpaka leo, mpaka leo wakiua Palestina, ni wateroristi, wateroristi wenyewe wakiuliwa kule, pamekufa binadamu, dunia nzima inasimama, na umoja unaoitwa eti Umoja wa Mataifa unasimama wote. Wakitoa sheria kwa nchi zingine, ukipinga tunachukuliwa vikwazo. Lakini Bani Israila, wale Waisraeli kule wanapinga sheria za Umoja wa Mataifa live kwa kibri, hakuna hata sheria moja inachukuliwa. Kwa hivyo wanajiona kwamba wao ni watu wenyewe wamezidi wengine, kwa hivyo adhabu yao inakuja kinyume, na ndiye maana watu wote wa kibri Allah atawadhalilisha siku ya Kiyama. Ikaja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu almutakabbiruna yauma alqiyama ala hayati namli, watafufuliwa watu wa kibri siku ya Kiyama wako na kimo cha sisimizi, kisulila, kisulila, sisimizi. Binadamu mikono, kichwa na nini, sisi unatembea unaona kanyaga, unatoa mguu na kachukua hivi nakaweka hapa, ni mimi fulani, ni weye. Kibri, kibri, kibri ni mbaya ndugu zangu. Maana kuna mtu anawasema wengine wote, akizungumza yeye anajivuvua yeye, urabona twebwe.
Anajiweka mplirieri, lakini akizungumza wengine anawatitwa yeye, kaja kagabo tena anaweka ile yale anakadhalilisha kale kajamaa, yani sio hata ule kale ndo ule mkiwa naye mumkutano, kila rai mtakayotoa kama yeye hajaiunga mkono hakubali. Mimi sijasema, wewe hujasema, wewe ndo nani? Wewe hujasema, wewe ndo nani? Hafu mtu anawatisha, mbona mnajua mimi ni kitu gani? Unamtizama asiyekujua wewe ni nani? Nani asiyekujua? Awaluka nutfa, mwanzo wako ni maji ya uzazi yanafanana na makamasi. Bisha bisha, mwanzo wako maji ya uzazi yanafanana, ukisema inatia kinyaa, ndo mwanzo wako. Bisha. Wa akhiruka jifa, na mwisho wako utakuwa ni mzoga. Kataa, nataka kututetea, tunanijua, tunakujua, tunakujua kabisa. Acha kibri Muislamu. Na ndio maana Allah Mkurani anakuambia fakullan akhadhna bidhambihi, kila watu tuliwachukua kwa dhambi yao. Watu wa kibri tunawapeleka hivyo hivyo, tuwadhalilishe mbele ya wale waliokuwa wakiwadharau. Faida ya mwisho ndugu zangu, ithbatul ghadabi min Allahi subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha sifa ya asira kutoka kwa Allah, kwamba Allah huwa anasirika. Walghadabu min sifati llahi alfi'liya almutaalliqati min sifati llahi alfi'liyati almutaalliqati bimashiatihi, ni katika sifa za Allah za matendo ambazo zinakwenda na utashi wa Allah, kama vile kuteremka ni sifa ya Allah ya matendo, inaenda na utashi wa Allah. Kusirika au kucheka ni sifa katika sifa zake Allah tabaraka wa taala. Akitaka anacheka na akitaka anaghadhibika. Na hasira yake utaikimbilia wapi ndugu yangu Muislamu? Tunapoamua kumwasi afu Allah akakusirikia. Unaona ndugu zangu, namalizia na hili neno. Watu wengi hapa duniani tumejifanya kama vile sisi hatuna haja ya Allah, kama kwamba hatumuhitaji. Ndio maana unamuona kijana anaishi iko huru, mimi niko free, chenatao eti kipenda roho kula nyama mbichi kama mbwa. Hawakumaliziaga tu, waliishia njiani. Kipenda roho kula nyama mbichi, wewe utakuwa ni mbwa. Sisi tunakula michopo Sheikh, sio kula nyama mbichi. Lakini mtu kajipa uhuru kama kwamba hamuhitaji Allah. Kuna siku utamuhitaji na utakuwa umechelewa. Utaiona dunia ni chungu. Wallahi utakunywa sumu, sumu itakataa kukuua. Utaweka kamba ya kujinyonga, watu watakuja wakuwahi wakutowe. Utakunywa dawa ya panya haufi. Kama kwamba Allah anakwambia falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Baki kwanza duniani uwe mawaidha kwa watu watakao kuja nyuma yako. Allah tunamwomba tusamee. Ni hayo ndugu zangu katika siku yetu hii ya leo. Wiki kesho Allah akitufikisha tutaendelea aya 91, tutamalizia zote mpaka 93 kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.